Karibu sana mdau wa soka. Leo tupo na shabiki na mchambuzi wa soka Frank Dachi kutoka mkoa wa Rukwa ndani ya manispaa ya Sumbawanga. Leo tumeweza kukutana naye, tunataka tuzungumze kidogo kuelekea mchezo wa Mtibwa Sugar na Young Africans siku hii ya leo. Kiongozi, karibu sana.
Asante sana.
Leo kuna mchezo wa Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Young Africans katika uwanja wa Manungu pale Morogoro. Kuelekea mchezo huo, kuna yapi ya kuzungumza wewe kama mdau wa soka?
Kikubwa kwanza ni mwendelezo wa kuzitafuta points tatu. Ambapo kama unajua ili kuweza kujikita kabisa kileleni na kujihakikishia ubingwa ni lazima kila mechi uweze kupata points tatu. Kwa hiyo timu kama Young Africans, ijapokuwa sasa kuna majeruhi wengi takriban kama watu watano, lakini tunaamini benchi la ufundi limejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba points tatu za leo zinapatikana kwa ajili ya kuweza kujihakikishia katika nafasi ya kuchukua ubingwa.
Miongoni mwa wachezaji ambao leo Mwalimu Nabi anaweza akawakosa katika kikosi ni yupi na yupi?
Kwa mujibu wa taarifa ya mwisho ambayo aliitoa Profesa Nabi pamoja na benchi la ufundi ni kwamba leo tutamkosa mchezaji kama Juma Shaban, Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Khalid Aucho, Bernard Morrison na Dennis Nkane ambaye alipata majeruhi katika mechi ile iliyopita pale.
Umemzungumzia Bernard Morrison kwa msimu huu takriban ni mara ya pili anaomba ruhusa ya matatizo ya kifamilia. Hii imekuwa kwa Young Africans ipo na namna gani?
Kiujumla mara nyingi sasa hivi tunashukuru Mungu kwanza, ukiangalia vizuri katika zile platform za upatikanaji wa habari za Young Africans, ukiingia katika ile application ya Yanga pamoja na YouTube channel ya Yanga, kule kuna maelezo zaidi. Nafikiri viongozi wetu wanazo taarifa rasmi. Sisi tunachokipokea ni ile taarifa ambayo wanaitoa viongozi wetu kama Bwana Bernard Morrison ana matatizo ya kifamilia na yupo nchini kwao kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo kama kutakuwa na jambo lingine lolote, basi sisi hilo litakuwa halituhusu kwa sababu linakuwa liko nje ya kile ambacho tumekiona katika vyanzo halisi vya taarifa za Young Africans.
Okay, kuelekea mchezo wa leo, kikosi kipo vipi kwa upande wako, namna ambavyo labda kinaweza kikaingia kuwavaa Mtibwa Sugar?
Kwa kubashiri, sababu sijajua kulingana na training ambayo wameifanya wachezaji, so mwalimu yeye anakuwa kwenye uwanja wa mazoezi, basi anaweza kujua kwamba nani yupo vizuri zaidi na nani ameamka vizuri zaidi katika kuweza kukaa sehemu nzuri. Lakini kwa haraka haraka ninavyoona mimi kikosi cha leo kitakavyokuwa, namba 1 na atacheza Djigui Diarra, namba 2 atacheza Kibwana Shomari kwa sababu pia hata Juma Shabani hayupo. Namba 3 atacheza bwana mdogo David Bryson kwa sababu pia Lomalisa hatakuwepo. Kwa hiyo unaona naye mechi iliyopita ile alicheza vizuri, ile mechi ya kombe la Azam alicheza vizuri. Namba 4 5 pale mbele atacheza katikati pale atacheza yani Kibangala pamoja na Dickson Job. Namba 6 kwa sababu Aucho yupo kwenye kuugua na yeye pia anaweza akacheza Mauya pale. Namba 7 ukituwekea Jesus Moloko. Namba 8 yupo Sure Boy. Namba 9 Fiston Mayele. Namba 10 yupo Aziz Ki. 11 pale naweza nikaanza na Farid Mussa kati Kisinda anamsubiria kwenye benchi.
Kwa kikosi hicho ambacho umebashiri siku hii ya leo kwamba kinaweza kikaleta matokeo mazuri kwa Young Africans?
Wote ni wachezaji wa Yanga na walisajiliwa na Yanga kwa ajili ya kuweza kupambania nembo ya Yanga. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa hichi kikosi ambacho nimekisema, wakijituma 100% tutaweza kupata goli tu za kutosha, kwa sababu ni watu ambao wana quality ya kutosha. Unajua Yanga sasa hivi aliyoko nje na aliyoko uwanjani tofauti yao ni ndogo sana. Kwa hiyo tuna uhakika kwa jinsi nilivyobashiri hivyo, kama ikiwa ndio hivyo, naamini pia ushindi upo, si chini ya goli 2.
Mchezo wa pili, Feisal Salum anakosekana kikosini. Hii kwa Young Africans ina pengo kiasi gani?
Kiujumla, yani unajua hatuwezi kusema unafiki. Feisal alikuwa na mchango mkubwa kwenye klabu yetu ya Yanga, na tayari alikuwa ameshaingia kwenye mfumo wa Mwalimu Nabi. Kwa hiyo pale mwalimu anapokuwa sasa anaanza kupanga kikosi pasi na mtu kama Feisal na hana injury yoyote, hana shida yoyote isipokuwa tu kwa mambo ya nje ya uwanja kidogo huwa inaweza kuleta shida, lakini tunatambua thamani yake na mpaka hapa tulipofika ana mchango mkubwa sana Feisal kwenye klabu ya Yanga. Lakini yote ya yote waliopo pia wana uwezo wa kupambana na points tatu zikapatikana na maisha mengine yakaendelea.
Okay, kwa siku ya tatu leo mfululizo tunamwona Feisal Salum akijifua kule Zanzibar na JKU ya timu yake ya zamani ambayo alikuwa anaichezea mpaka mwaka 2018 kabla ya kurejea Young Africans. Hii kwamba inaleta taswira kwamba Young Africans wameshindwa kumrejesha Feisal kikosini mpaka anaendelea kufanya mazoezi akiwa na JKU Zanzibar,
Kiujumla siwezi kusema kwamba eti Young African wameshindwa kumrudisha Feisal, hapana. Ninachokiangalia mimi hapo ni makubaliano ya kimkataba yako hivi namna gani. Tunaamini viongozi wetu wa Young Africans kupitia ofisi kubwa kabisa ya rais wetu Engineer Hersi Said wanapambana vilivyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hili swala la Feisal linafika kikomo. Kwa hiyo nafikiri Feisal ni mchezaji, huenda labda ameona akiweza kukaa tu nyumbani pasipo kufanya mazoezi na nini, inaweza kumletea shida baadaye au akadrop. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo kwenda kujiweka fit, kwa sababu kama tumezoea kukaa fit muda mwingi, ukikaa tu bila kufanya mazoezi huwezi kujisikia vizuri. Kwa hata Feisal nafikiri kule anaenda kufanya kama warm up, yani asikae ile kizembezembe tunasema. Kwa hiyo si swala la kusema kwamba labda Feisal imeshindikana kurudi Yanga au nini, ili swala lipo kwenye mchakato, linafanyiwa mchakato na muda sio mrefu majibu yatapatikana.
kwamba Feisal ataendelea kusalia Jangwani.
Yote A na B ni sahihi, inawezekana pia kwa sababu hajaondoka kwa ubaya. Naamini tu kuna mambo kidogo, unajua kibinadamu mtu anaweza akateleza na nini, lakini vitu kama hivyo vinatokea kwenye mpira na anaweza karudi akakaa sawa na maisha yakaendelea.
Neno lako kwa Young Africans, kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo huu wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar.
Haswa mashabiki wenzangu ambao wako katika mji wa Morogoro na maeneo ya karibu, na wasii sana waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuisupport team Young African popote inapoenda, ina wadau wengi na wanachama wengi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi uwanjani ili waweze kuisupport team, kuweza ku encourage vizuri wachezaji wetu wakajituma vizuri uwanjani. Lakini pia kubwa zaidi timu ya Killnet pale pamoja na viongozi wa Young Africans wanaendelea kuwasajili kidigitali. Upate kadi yako ya wanachama ili uweze kuhesabika vizuri kama mwanachama na kuweza kuitoa support katika klabu yako. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kwa wale ambao tupo maeneo ya Morogoro na jirani ili kuweza kuisupport timu yetu. Haswa mashabiki wenzangu ambao wako katika mji wa Morogoro na maeneo ya karibu, na wasii sana waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuisupport team Young African popote inapoenda, ina wadau wengi na wanachama wengi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi uwanjani ili waweze kuisupport team, kuweza ku encourage vizuri wachezaji wetu wakajituma vizuri uwanjani. Lakini pia kubwa zaidi timu ya Killnet pale pamoja na viongozi wa Young Africans wanaendelea kuwasajili kidigitali. Upate kadi yako ya wanachama ili uweze kuhesabika vizuri kama mwanachama na kuweza kuitoa support katika klabu yako. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kwa wale ambao tupo maeneo ya Morogoro na jirani ili kuweza kuisupport timu yetu.